Tu wema ambao wote wataimba wimbo mmoja wa haki na wema. Ila mkisema mmemwachia Mungu, anajua mwenyewe, atainua Musa mwenyewe. Kama zamani nimekuambia, watu wa Mungu wa zamani walitafuta kwenda juu kwenye ngazi za maamuzi bila kujua. Walipofanya vile, waliweka mfano kwamba ukifanya kwa sura kama hiyo unatakiwa kuwa juu ili ukaokoe watu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kupanda kwenda kwenye ngazi za maamuzi kwa hatua tunazozijua kwamba hatua hizi zitakufanya uwe kwenye ngazi za maamuzi, na ukweli utafika pale Mungu anakupeleka pale, ama watu wanakupeleka pale kwamba wewe unastahili kuwa mbele yetu, kwa namna pia ambayo na wewe utakuwa unapigania kwa uwazi kabisa. Msiogope kuonyesha nataka mimi kwenda hatua fulani. Biblia inasema ndoto hii, namwambia Habakuki, ndoto hii isimulie iwe kama maji. Simulia hii ndoto. Ndoto gani ulionayo ambayo unaona hivyo ndivyo Mungu angetaka mambo yawe? Usifiche hisia zako, usifiche ndoto hiyo. Wataniua wapi ambao hawafi? Kwani walio kimya wanaoziombea tu ndoto zao, kwani hawauawi? Kwani hawafi? Weka wazi. Wengi wenu mnaogopa kuweka wazi kwa sababu pia mnajichanganya, kuna maisha mengi machafu. Mimi binafsi, ingawa sioni raha ya kuishi ama kuja kuwa kiongozi, lakini nasema kama nitaishi, nitapigana kwenda kuwa juu na kuwa mwamuzi ili kukomesha dhuluma, rushwa, maovu kwa ujumla, ikiwemo zinaa, rushwa, uonevu, mauaji, utekaji, mateso, wizi, kuvikomesha kabisa. Ningetamani mtu mwingine umchae Bwana au utafutaye kumcha Mungu, ungana nami na uungane na yeyote unayemwona na moyo kama nilio nao. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiarifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamee dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likalaluka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekulalulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Samueli wa kwanza 14, kumi na ngapi? 13, mstari wa 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile alilokuamuru Bwana. Nianze kwa kusema watawala wengi hujipambanua na kujua kwamba wana moyo mwema na kwamba wana kusudi la kutotesa watu. Lakini tatizo kubwa ambalo ukienda kumuuliza mtawala yoyote ambaye kuna mambo anayaona yanafanyika mabaya, hachukui hatua yoyote, jibu atakalokupa, ninaogopa watu. Yaani naona watu hawataniacha salama.
Naona watu wanaweza wakaniwa, kuna wenye nalo hili jambo, kuna. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa watawala wote, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wengi, asilimia kubwa, rais, mawaziri, waziri mkuu, makamu wa rais, naibu waziri mkuu, wote wengi wao utakapoongea nao utakuta wanasema tunasikitishwa na vitendo vya dhuluma na uonezi vinavyofanywa au vinavyofanyika. Ukimuuliza kwa nini sasa huchukui hatua ya kuokoa jamii hii, anakuambia ninaogopa watu. Kuna wenye hizo dili, kuna waliotakiwa wafanye wawajibike hapo. Yeye hawezi kukemea, kupinga na kumtimua mtu anayefanya mabaya hayo, au yeye kujiuzuru, aonyesha hayuko tayari kuona watu wanaumizwa. Hapo ndipo Mungu huukataa ufalme huo. Ukisikia ameukataa ufalme, manake anaikataa sistimu yote, anaikataa sistimu yote na kuleta ufalme mwingine. Ninachoongea hapa ni chama cha siasa kinachoweza kutoa mtu anayeweza kuiokoa Tanzania, ambacho kama kuna mtu wa Mungu yoyote inatakiwa jiunge na chama hicho. Pasipo kumung'unya maneno, naenda kukitaja chama hicho kilivyo, kinavyoweza kuwa. Kwanza ifahamike, nchi na dunia ilikuwa salama zaidi ilipotokea mtu wa Mungu ndiye anayeongoza, mtu wa haki. Tukisema mtu wa Mungu, hatusemi anayeenda kanisani kila siku. Tunasema anayeyaishi yale ambayo waliyaishi watu wema, anayeyaishi, anayemwomba Mungu kweli, au anamwomba Mungu kama msaada wa ziada wa akili zake, lakini pia anamwomba Mungu ili amwezeshe kuhakikisha anaishi pasipo dosari lolote. Huyo ndiye mtu wa Mungu ambaye Biblia inasema nimejitafutia aupendezaye, anayeupendeza moyo wangu, anaye aliye mwaminifu katika njia zake zote. Hivyo ndivyo alivyokuwa akina Musa, kwamba Musa ni mwaminifu katika njia zake zote. Hivyo ndivyo alivyokuwa akina Yusufu, hivyo ndivyo alivyokuwa akina Debora, hivyo ndivyo alivyokuwa akina Daudi, hivyo ndivyo alivyokuwa wafalme mbalimbali akina Hezekia, ambao siku za kutawala kwao ilikuwa ni siku za sherehe, ama siku walizokuwa viongozi walizokuwa mbele, akina Samueli walivyokuwa mbele za watu, zilikuwa siku za kipande kikubwa, watu wengi ama watu wote kuishi kwa raha isiyokoma. Kwa hiyo viongozi ama watu wa Mungu, kwa bahati mbaya sasa, kitu ambacho hakijulikani, watu wa Mungu waliotafuta uongozi bila kujua hivyo wanavyoishi ndio kutafuta uongozi. Lakini kiukweli nchi inaweza ikaja kuwa salama akitokea ni mtu wa Mungu, mtu wa haki, asiyeogopa watu. Yaani usifanye haki au baya kwa kuangalia watu wanajisikiaje. Kiongozi kabisa kabisa hufanya jambo jema bila kujalisha atakikwaza kikundi gani, bila kujalisha atamuumiza mtu wa aina gani. Ikiwa rafiki yake wa kweli kabisa, rafiki yake wa kweli kabisa atafanya jambo ovu la kuonea watu, kuibia watu, kushiriki kuua watu, kuiba mahali, kupora, kudhulumu mahali, kupokea rushwa mahali, anatakiwa kumwadhibu kwa adhabu kali kuliko mtu asiye wa chama chake, kuliko mtu asiye wa ukoo wake, kuliko mtu asiye wa karibu yake au wa ndani yake. Kwa sababu kiongozi kabisa kabisa huadhibu adhabu kali zaidi watu wa nyumbani mwake kuliko watu wa nje, ili aonyeshe mfano wa vile asivyotaka mabaya. Ifahamike, Mungu ameukataa utawala ulio na dhuluma au ambao wa viongozi wake wanaogopa watu, wanaacha mabaya yaendelee kutendeka kwa sababu yeye mwenyewe anaona lile jambo la ubaya na dhuluma ile lina kikundi kikubwa cha wandani wake, watu wake wanaonufaika na kikundi hicho. Kwa hiyo anajua nikiwagusa hapa, nikigusa hili nitakuwa nagusa kikundi kizima hiki, na nikigusa hiki kinaweza kikaniua, kikanichukia. Kiongozi wa aina hiyo, uongozi wa aina hiyo, Mungu ameukataa. Na sasa anatafuta njia ya atokee sasa mtu ambaye anaweza akapitia kwenye jumuiya fulani au chama fulani cha siasa na akakomboa jamii. Hapa niweke vizuri kuhusiana na siasa. Wazungu wamefanikiwa sana kutupotoa katika kila kitu kinachoweza kufanya tujikwamue mikononi mwao. Kwanza wamesema huwezi kuchanganya dini na siasa bila kufafanua siasa zipi za aina gani, zipi ndo siasa ambazo huwezi kuchanganya dini na siasa. Kimsingi hutakiwi kuchanganya dini na roho mbaya na wizi na dhuluma na rushwa na hila, lakini huwezi ukatenganisha dini na mpangilio mzuri wa jamii ama uongozi katika jamii, kwa sababu siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii kuanzia familia au kanisani. Alimada mnapangana, baada ya huyu kuongea atafuata huyu, baada ya kupika chakula hapo atakula, tutalala, usifike usiku, usifanye hiki kwenye familia. Hiyo ni siasa ngazi ya familia. Siasa ni mpangilio wa jamii kwenda mbele kwa lengo la kustawi, lengo la usawa na haki, ama kusimamia usawa, haki na ustawi. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo unakuwa kwenye siasa ngazi yako mwenyewe, una uwezo wa kujipangilia, ukawa ni mtu ambaye walau we mwenyewe unaenda mbele kwa ustawi na haki na usawa. Lakini kuna siasa ngazi ya familia. Familia unaiongoza ni baba au ni mama au ni kaka mkubwa au ni kijana mwenye akili kwenye familia hiyo, unaiongoza ikae kwenye haki, usawa na ustawi. Hiyo ni siasa ngazi ya familia. Halikadhalika ngazi ya ukoo ama ngazi ya kijiji ama ngazi ya tarafa, ngazi ya mtaa, ngazi ya wilaya, mkoa, taifa na hata kimataifa. Mpangilio mzuri kanisani wa shemasi aongea, kusanye chombo, asimame pale ili kusitokee wizi, ama tuhesabu sadaka hivi, tujenge pale, tuvae nguo hizi. Hiyo kwa lugha nyingine ni siasa. Ni siasa ngazi ya kanisa. Lakini pia kuna lugha ya watu wa Mungu wanaosema sisi tunatawala kwenye ulimwengu wa roho, tunaangusha mamlaka na falme kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni wazungu waliovuruga. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa kufikiri. Yesu alikuwa wa rohoni. Alipokuwa seremala alitengeneza vitu vilionekana, akamwita seremala. Sio kwamba alichukua tu msumeno na nyundo akawa anapiga piga popote pale na kukatakata popote wakamwita seremala. Huo ni ukichaa. Mpaka uite seremala unakuwa umeunda kabati, meza, kitu chochote ambacho watu wanasema kweli huyu ni seremala. Baada ya hapo alipoanza kuhubiri alikuwa rohoni, lakini alisema vitu ambavyo mtu wa kawaida kabisa alisema hajanena kamwe kama anenavyo mtu huyo, hajatenda kamwe kama atendavyo. Kwa hiyo waliviona watu wa kawaida kabisa, na ndio maana walifika hatua ya kumshika katika Yohana 6.
36 pale walienda kumshika kwa nguvu wamfanye kuwa mfalme, lakini yeye alijificha kwa sababu aliona amekuja si kwa ufalme wa nchi moja, amekuja kuwafanya wanaomfuata wajue wanaweza wakafikia hatua ya kuwa mfalme bila kupitia mifumo ya dunia inavyowaaminisha. Kwa sababu hata kwenye nchi zetu sasa, hususan Tanzania, kuna kitu kwanza kinasemwa kwamba hauwezi ukaja kuwa kiongozi mpaka uwe kwenye chama cha siasa, na inaonekana kubadilisha katiba hilo hawawezi. Mimi wanasemaga hakuna chuma au jiwe lisilobadilisha muonekano wake wa asili likipata joto la kutosha. Watu wa Mungu wakijipanga tu sawasawa, wakapush kwa nguvu zote za kimungu, na kuhakikishia hakuna chuma cha moto kisichogeuza muonekano wake, kisichoweza kubadili muonekano wake kikipata joto la kutosha. Jambo la pili ambalo linasemekana ni kwamba ukitaka kupata uongozi ni lazima uwe chama cha CCM au Chadema au ACT au CUF na vyama kadhalika vingine vingi. Lakini ukweli ni kwamba vyama vingi vilivyopo, vyama hivi vilivyopo vingi, ukiingia mcha Mungu utafanikiwa kupoteza uchamungu wako. Mimi nikwambia uchamungu manake wema na huruma, wema na huruma juu ya wanaoonewa, wema wa kuwainua walio chini ili wafanane na wewe. Sasa ukijiunga kwenye vyama hivi vingi utaenda kupoteza uchamungu wako. Ndiyo, unaweza ukapata kacheo, unaweza ukapata ulaji, lakini ni ule ulaji wako binafsi, kwa sababu hata kama utakuja kupata uongozi kupitia vyama hivi, watu watakao kutegemeza ni watu ambao kulipa fadhila utatakiwa kuwaacha wawe wanaendelea kufanya dhuluma, uzinzi, rushwa, uonevu waliokuwa wananufaika kupitia huo. Na kuhakikishia ni vigumu sana kuwaluka, kuwageuka watu hao, ni vigumu sana. Je, kweli tunatakiwa kujiunga kwenye chama cha siasa kimojawapo kati ya hivi? Jibu hapana. Tunatakiwa kupigania kuwa moja kati ya yule atakayetumiwa na Mungu kuokoa nchi na kupiga hatua. Vyama vikitukaribisha hakuna tatizo, lakini vikuache wewe mtu wa Mungu kuwa ni mtu unayepinga ubaya, na kama wabaya hawaachi ule ubaya, aidha uwe na mamlaka ya kuwafukuza kwenye hicho chama ama wewe kujiuzuru na kurudi kutafuta chama ambacho mwenyekiti wa chama hicho ni Mungu ama ni mtu aliye na tabia za Mungu zisizo na wizi, wizi, dhuluma, dhuluma, uonezi, uonezi. Sasa chama hicho ni kipi? Jibu ni hivi: chama hicho ni chama cha watu wa Mungu. Waanze kuona hakuna ukombozi utakakotokea kwingine kokote isipokuwa kila mwenye moyo ulionyooka aanze kutafuta kuwa mwamuzi ama kuwemo kwenye ngazi za maamuzi pasipo kupitia chama hivi vilivyopo.
Manake kama kunahitaji usajili wa chama, basi wajitokeze watu wanaojipambanua kwamba sina dhambi. Sema sina dhambi, sema hapana, hakuna sina dhambi. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Na hapa kitabu nilichokusomea katika Samueli kinasema Mungu amemtafuta mtu mwingine aliye mwema kuliko Sauli. Mungu aupendezae moyo wa Mungu. Kwa hiyo wanaopendeza moyo wa Mungu wapo. Watu wenye tabia zilizonyoka wapo. Sasa hao watu wapige hatua kwenda mbele kuchukua nafasi za maamuzi kwenye ngazi za maamuzi, na hao ni watu ambao wasijifiche, wasiingie kwa hila, wawe wanapush kwa namna ya uwazi. Kitu ambacho ni hofu kubwa ya dunia ni kwamba huwa wanajua ukiweka wazi kila kitu waovu watakukabili. Mimi niseme Biblia imetutaja sisi kuwa nuru, na ni vema sana usiwe unaishi kwa kufuata dunia ilivyozoea. Jaribu kuishi kwa namna ambavyo utaigeuza dunia ifuate vile mambo yalivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna haja watu wa nuru, watu wa Mungu, iwe watatu, iwe watano, iwe 10, waamke, wafunguke, wajue ukombozi wa kweli utatokea ikiwa wao watapiga hatua kwenda kwenye ngazi za maamuzi, sio kuomba waanze kulipwa mshahara 900,000. Wanamuomba nani? Huyu anayemwomba hata akiwalipa atataka wamsifie, wampongeza hata atakapokuwa anafanya dhuluma, kwa sababu kwa kipande kubwa ukitaka kuwa kiongozi wa dini, kuwa mcha Mungu kwa sasa inaonekana usalama wako unategemea kusifia anayeshiriki vitendo vya dhuluma, vya wizi, vya uuaji, au anayevinyamazia ili alinde cheo na nafasi alionayo. Huo ndo unakuwa ndo usalama wako hata wa kuingia kanisani au kumwabudu Mungu, unakuwa ndo usalama wako. Lakini ukweli ni kwamba hatuhitaji kupigania kuwa salama wewe na kakikundi kako. Tunahitaji kupigania usalama wa jamii yote inayolia ama kuonewa. Kwa hiyo hao watu watatu, wanne, watano, 10, 15. Kwanza naongea hivi ili mtu yoyote ujionaye mcha Mungu, mpendezaye Mungu, ujue ndiye mtu ambaye Mungu anataka ungekuwa juu ya watu wake, ambaye aidha Mungu atakufanya kuwa juu ya watu wake au watu watakufanya uwe juu yao kwa sababu ya matendo yako. Lakini na wewe ni vema unapiga hatua kwenda katika hatua hiyo, hatua hizo za kwamba hapana, itoshe. Musa alikuwa anahurumia watu wa Mungu. Musa alikuwa anahurumia watu wa Mungu. Anaona kuna sababu mimi kuwa kwenye CCM, kuwa kwenye Chadema, nakula vizuri lakini watu wengine wanateseka. Akaanza kuwakemea wale wanaowatesa wale watu, na akiona anampiga akamuua mmoja wa chama chake, na yeye akampiga yule akamficha kwenye mchanga. Wale aliookoa wakaenda kulalamika, kutangaza kwa Musa amemuua Misri kwa sababu alikuwa ananionea mimi. Habari zikasikika, ikaonekana Musa ni adui wa chama lile. Baadaye akakimbia. Alipokimbia kwenda kule, akaendelea kuwa mwema, kuwahurumia wa mabinti wa Yethro. Baadaye Yethro akasema aje tu nyumbani. Alipokwenda nyumbani akasema chungaga ng'ombe, kutoka ikulu mpaka kuchunga ng'ombe, kikubwa tu asione watu wanateseka na yeye hana la kufanya ili kuwaokoa. Kachunga, Mungu akaona huyu ndiye anayestahili kuwaokoa kwa sababu ananipendeza Mimi amempendeza. Kwa Farao hakuwa na kosa lolote isipokuwa tu baada ya kuona watu wanaonewa wasio na hatia. Amekuja kwa Yethro, hana hatia, lakini bado fikra zake ninateseka hapa kwa sababu sitaki kuona watu wanateseka na mimi nakula na kusaza kwa anasa au mali inayotokana na kuwapuna, kuwachuna, kuwakamua na kuwatesa watu wa Mungu ambao hawana hatia. Najua kwa sasa hata wachungaji wanaoanzisha makanisa na kuchukua sadaka makanisani kiujumla wanachukulia laana tu, kwa sababu waumini wanaokuja makanisani si waumini ambao tunatakiwa tuchukue sadaka kwao, ni waumini tunaotakiwa kuwapa sadaka. Unajua kanisani hatuji tu kwa ajili uanzishi kanisa kwa ajili ya wewe kukamua sadaka kwa ng'ombe ambao hata hawajazaa, kamua maziwa hata kwa ng'ombe ambao hawajazaa. Kanisani kulikuwa na viwete, kulikuwa na wasio na uwezo, kwa sababu ukiwete, ukilema si swala tu la upungufu wa viungo, lakini hata kushindwa kumove, kula chakula, kuendesha maisha ni aina ya ukilema, ukiwete. Walikuwepo vilema, viwete wanaenda kanisani, vipofu wanaomba kanisani. Wale ukiwadai sadaka, watu wa Mungu hawakuwadai sadaka, waliwapa. Lakini walikuweko wanaoitwa masikini, walikuweko walioitwa wajane, walikuweko walioitwa yatima, ambao kwa kipande kubwa ndio wanaosali makanisani. Walipewa sadaka, hawakudaiwa sadaka. Lakini sasa hivi kwa kipande kubwa mchungaji au wahubiri wanajua kazi yao na wenyewe ni kwenda kanisani kuwadai sadaka ng'ombe wale wale waliokamuliwa na TRA, wale waliokamuliwa na jiji, wale waliokamuliwa na halmashauri na hela za taka, waliokamuliwa kwenye mashule, waliokamuliwa kwa hao hao na wenyewe wanamalizia kinachokuwa kimebaki kishindikana na kata ziwa lenyewe ama uhai wa muumini huyo mwenyewe. Mchungaji, wewe kanisani hawatoi sadaka, huwa wanatoa, lakini wanatoaga chombo kimoja mara mbili kwa wiki, wakati bado tunafanya siku 7 kwa wiki, lakini wanatoa mara mbili. Tena sio ya kupangiwa kwamba lazima utoe kuanzia 500, 1000 au 10,000 au 100,000. Na hiyo wanayoitoa kwa kipande kubwa ndio inayotumika kulipa umeme ambao watatumia wao wenyewe kanisani, lakini pia ikibaki kuwapa mitaji, chakula hao hao wanaokuwa wametoa au wengine ambao wana mahitaji ya vitu kama hivyo. Ndio maana mimi kwa sehemu kubwa si moja ya mhubiri ambaye ni tajiri au na mali, kwa sababu mali zote hurudishiwa hao, na hakuna anayesimamiwa kwamba lazima atoe sadaka, ila kuna anayesimamiwa kwamba ni lazima asilale njaa, ni lazima asiishi kwa taabu. Hivyo mimi kanisa ndio lilivyo hapa nilipo naongelea kanisani. Kwa hiyo na nipo kwa habari ya Musa. Musa baadaye kaenda kuwaokoa wale watu. Alipojaribu kuwaokoa mateso yalizidi, lakini Mungu alimtumia na Mungu akamwambia, usikimbie Musa, nitafanya kitu kwa Farao mpaka atawaruhusu watu wangu watoke kwenye mateso. Lakini yako maeneo ambayo watu waliwafanya watu kuwa viongozi baada ya kuona moyo kama wa Musa, kama vile Yusufu alipoleta ufumbuzi wa jambo lile ambalo Farao alikosa ufumbuzi wake, Farao alimfanya kuwa juu ya jambo lile, akina Daniel, akina Nebuka, akina Shadrach, Meshach na Abednego, alikadhalika akina Daudi. Kuna watu walifanywa na watu kuwa viongozi, kuwa mbele, na wote hawakukataa kama Yesu. Yesu alitaka tu kuwaonyesha wanafunzi kwamba nataka muishi kokote kwenye nchi yoyote mtakakoishi, nataka muishi maisha ambayo mnaweza mkawa viongozi pasipo kupitia mifumo iliyopo. Lakini panapotaka organization, inatakiwa muwe organized, watu wa imani na uelekeo mmoja. Nikisema imani, maana yake wote matendo yenu yamenyoka. Kama ni machafu wote mnakuwa wachafu. Kama ni changanya changanya wote mnakuwa changanya changanya. Sasa leo niishi hapa. Nikwambia tu nchi Usitegemee kwamba kuna nafuu yoyote inakuja kama ukombozi utaona kwamba ni lazima uwe ndani ya chama cha siasa hivi vilivyopo. Usitegemee. Inawezekana, inawezekana, lakini hatari ya kupoteza uchamungu ni kubwa kuliko wewe kupata uongozi unaoutaka. Hatari ya kupoteza uchamungu ni kubwa. Unaweza ukapata posho, unaweza ukapata kacheo fulani, lakini sio kanakoweza kuokoa jamii. Na wakati huo ni rahisi sana kupoteza uchamungu. Kiujumla, ukiwa umeokoka kabisa kabisa, ukianza kufanya harakati za kujichomeka kwenye chama fulani na kwenda ngazi ya juu, kuokoka na tunaosoma sana Biblia, tunamwabudu Mungu sana kwa moyo ulionyoka, tuna akili nyingi, mbinu nyingi na uwezo mwingi na neema nyingi ya kutufanya tupande hatua fulani. Lakini sio kila fursa ni fursa. Sio kila hatua inayowezekana mcha Mungu lazima uiendee. Ni vyema uangalie msingi uliokufanya uwe na nguvu ulio nayo. Lakini kutaka kuwa mwamuzi au kuwa sehemu ya waamuzi wanao direct, wanaopanga mambo, wanaonyosha mambo kwamba mambo yaende hapa, hiyo ni maana nzima ya uchamungu. Kwa hiyo narudia tu kusema, wachamungu, tafuteni namna ya kuwa organized na kufeel. Nikisema mcha Mungu, manake mtu ambaye unajua kabisa hauishi kwa uchafu uchafu wa aina yoyote. Huonei mtu, hudhulumu cha mtu, ushiriki ubaya wowote unaofanywa popote. Si mzinzi, si mlevi, si mwizi, si mla rushwa. Alimadamu unaishi hivi, unafanya kazi kwa bidii, una huruma juu ya wanaoonewa, unawatetea wasio na sauti ya kuongea. Wewe jiandae, jiweke kwenye mazingira ya kuwa mwamuzi na piga hatua panapobidi kwenda kuwa mwamuzi. Na unapomwona mwingine ama wengine wawili watatu wenye moyo kama wa kwako, ungana nao bila kujalisha tofauti zenu ziitwazo za kivyama, ziitwazo za kidini. Dini, vyama, ukiangalia lengo lake la mwanzo ilikuwa ni kuunganisha watu wenye moyo mzuri, moyo wa huruma, moyo wa kufanikisha mambo na kupinga ubaya. Kwa hiyo anaweza akawa mtu ambaye aliingia huko, hata kama lichama lake, lidini lake ni baya, lakini ana moyo wa huruma, moyo wa haki, moyo wa wema, moyo wa uchamungu kama nilivyochambua hapa nyuma. Huyo mtu ambatana naye, na baada ya hapo fikirini, ikiwezekana, kama kunahitaji kusajili, mkasajili. Kama kunahitaji movement tu ya kupaza sauti na kupinga na kuonyesha no, tunahitaji sasa na sisi tuwe kwenye ngazi za maamuzi, tuwe kwenye ngazi za maamuzi. Movement tu hii ya kawaida kwa mtu wa dini, ukienda nayo kwa nguvu, we jua patabanwa, mtatiwa magerezani, mtateswa, lakini kuna mahala utakuta wamewapa handshake, nusu mkate. Mnasema hapana, shida yetu sio nusu mkate, shida yetu ni kutaka tu mfumo wa dhuluma na mtu yoyote mwovu, mlevi, mla rushwa, mzinzi, mwizi, mwenye kuonea watu asiwe na nafasi yoyote kwenye ngazi yoyote. Sisi ni nuru na tumekuja kusafisha kwa picha kama hiyo.
I'm telling you, msipoogopa kufungwa, kuuawa, baadhi yenu kuteswa, katikati yenu atatokea mtu ambaye atakapofika kwenye ngazi ya juu ya maamuzi atakuwa ametegemezwa na watu wa aina moja tu wema, ambao wote wataimba wimbo mmoja wa haki na wema. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.